Karibu sana katika chaneli yetu ya Deep Zone Media, sauti ya tafakari. Tutajifunza mambo mengi sana kuhusu mahusiano, mafanikio na falsafa za kimaisha. Maisha ya mwanadamu yamejaa safari ndefu na maamuzi makubwa sana. Kila hatua tunayochukua leo, hata kama ni ndogo, inabeba matokeo ya kesho. Ni kweli tunayo hamu ya kufanikisha mambo haraka, lakini swali ni hili: je, tunapata nafasi ya kutafakari kabla ya kufanya maamuzi? Mara nyingi makosa makubwa ya maisha hutokea si kwa sababu hatukuwa na nia njema, bali kwa sababu hatukuweka muda wa kutafakari kabla ya kutoa neno linaloweza kuumiza, kabla ya kuchukua mkopo unaoweza kukufunga kifungoni, kabla ya kuingia kwenye uhusiano au kuvunja uhusiano mwingine, kabla ya kuchukua kazi fulani au kuacha kazi fulani. Je, umepata muda wa kutafakari ili uweze kuwa na maamuzi ambayo ni sahihi? Leo nimekuandalia somo zuri sana. Leo tutajifunza sababu 10 ambazo kwa nini uweze kutafakari kabla ya kuchukua maamuzi. Lakini kabla hatujaanza somo letu la leo, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe chaneli yetu, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeungana na familia yetu na utakuwa wa kwanza kupata taarifa pindi tukiposti maudhui yetu. Sababu ya kwanza, kutafakari huzuia majuto. Watu wengi duniani wamekiri kwamba majuto makubwa zaidi maishani mwao yalitokana na kufanya maamuzi ya haraka. Fikiria mtu anayetoa kauli ya ghadhabu mbele ya hadhira kisha kakosa nafasi ya kuirudisha. Majuto haya mara nyingi huzaa huzuni, kushuka kwa kujiamini na hata kuvunja uhusiano wa muda mrefu. Kutafakari ni kama breki kwenye gari linalokimbia, linakuzuia usianguke shimoni. Wakati unapojiuliza kabla ya kuzungumza au kutenda, unaangalia hatari unazozisoma, matokeo yanayoweza kutokea na hivyo kuepuka majuto ya baadaye. Hata hatua ndogo kama kuamua kutumia pesa, kuongea kwa maneno makali au kuchukua mkopo, tafakuri inakuza tahadhari na busara ya ndani ili uweze kuwa na maamuzi sahihi katika jambo ambalo unataka kulifanya. Sababu ya pili, hutupa mwelekeo sahihi. Mtu anayekimbia bila dira anaweza kufika mbali, lakini sio kwenye marudio sahihi. Hatua zisizo na tafakuri mara nyingi zinapelekea kupoteza muda na nguvu kwenye mambo yasiyo na maana. Kutafakari hukusaidia kujiuliza, kwa nini nafanya hivi? Lengo langu la mwisho ni nini? Hii inakupa ramani ya maisha. Kwa mfano, unapofikiria kabla ya kuchukua uamuzi wa kazi, unaangalia sio tu malipo, bali jinsi kazi hiyo itakavyokusaidia kukua kielimu, kifedha na kihisia. Kwa kufanya hivyo, unaepuka kubabaika katika shughuli zisizo na faida na unazingatia malengo yako ya kweli. Sababu ya tatu, husaidia kufanya maamuzi bora. Watafiti wengi wanakubaliana kuwa maamuzi haraka mara nyingi huchochewa na hisia, hasira, hofu au tamaa. Hisia hizi mara nyingi hufanya mtu kutenda bila kutafakari matokeo. Kutafakari hukuweka kwenye hali ya utulivu, kama kusubiri maji machafu ya kisima yatulie kabla ya kuyanywa. Unapofikiria, unaona mambo kwa uwazi, unaangalia faida na hasara na kufanya maamuzi yatakayo kusogeza mbele badala ya kukurudisha nyuma. Kwa mfano, mtu anayefikiria kabla ya kufanya uamuzi wa kifedha au uamuzi wa uhusiano, anaangalia hatari za mbeleni, anaangalia faida atakazozipata na jinsi hatua hiyo inavyoathiri maisha yake kwa muda mrefu. Sababu ya nne, hukuza busara na hekima.
Kuna tofauti kubwa kati ya maarifa na hekima. Maarifa unaweza kupatikana darasani au kwa kusoma vitabu, lakini hekima inakuja kupitia tafakuri. Watu wenye busara hawakimbii kufanya mambo, hukaa chini kutafakari, hukaa chini kutazama, hukaa chini kuhoji na kuelewa. Kutafakari ni chumba cha ndani kinachokuza hekima, kinachokufanya uone mbali zaidi ya macho ya kawaida. Kwa mfano, mtu anayefikiria kabla ya kuwekeza fedha hapendi tu kwa malipo ya haraka, bali anaangalia hatari, faida ya muda mrefu na athari kwa familia yake. Hekima ya kweli hujengwa polepole kupitia tafakuri ya kina na haiwezi kununuliwa au kupatikana kwa haraka. Sababu namba 5, huimarisha uhusiano na watu. Maneno na vitendo vyetu vina nguvu ya kujenga au kubomoa. Kwa mara nyingi watu huvunja ndoa, urafiki au heshima kazini kwa sababu hawakutafakari kabla ya kusema au kutenda. Kutafakari hukufundisha kuuliza, nikiwa nikisema au kufanya hivi, mtu mwingine atajisikiaje? Hii inakuza huruma, uelewa na ustahimilivu. Kwa mfano, kabla ya kutoa maoni kazini au nyumbani, mtu anayefikiria anaangalia hisia za wengine, hivyo kuzuia migongano isiyo ya lazima na kuimarisha uhusiano wa muda mrefu. Sababu namba 6, huzuia matumizi mabaya ya rasilimali. Rasilimali zetu ni chache, iwe ni pesa, iwe ni muda au nguvu. Kutafakari hukusaidia kujiuliza, je, hatua hii ninayotaka kuchukua inaleta faida ya muda mrefu? Watu wengi hutapanya pesa kwa anasa za muda mfupi, kisha baadaye hutamani wangetafakari kabla. Kwa mfano, mtu anayefikiria kabla ya kutumia pesa kubwa au muda, anachunguza iwapo rasilimali hizo zitasaidia malengo ya maisha kama kuwekeza katika elimu, biashara au afya. Hivyo, tafakuri ni njia kuwa msimamizi bora wa baraka ulizopewa na kuepuka kupoteza rasilimali zisizo na faida. Sababu namba 7, hupunguza msongo wa mawazo. Mara nyingi tunajikuta tumebanwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya kukimbilia maamuzi. Ukichukua hatua bila tafakuri, unaweza kuanza kujilaumu au kuogopa matokeo au kuhisi kuchukizwa na hali. Lakini mtu anayefikiria kabla ya kuchukua hatua ana amani ya ndani, kwa sababu anajua alifanya maamuzi akiwa na mtazamo mpana na si kufanya maamuzi kwa pupa. Tafakuri hupunguza hofu, wasiwasi na msongo wa mawazo na kuleta utulivu wa akili ambao ni msingi wa furaha, ufanisi na afya ya akili. Sababu namba 8, hukusaidia kuona picha kubwa au kuona kwa mbali zaidi. Wakati mwingine tunaona kipande kidogo tu cha maisha na kufikiri ndicho kila kitu. Kutafakari kuna kufanya utoke kwenye haraka ya sasa na kuona picha kubwa ya baadaye, ya familia yako, ya kesho yako, ya athari kwa kizazi kijacho. Kwa mfano, kabla ya kuamua kuhamia mji mwingine kwa kazi au biashara, mtu anayefikiria anaangalia sio tu faida za haraka, bali pia jinsi mabadiliko hayo yanaathiri familia, marafiki na maisha yake kwa muda mrefu. Hii inakusaidia kutoishi kwa mtazamo finyu wa sasa, bali kuishi kwa mtazamo mpana wa kesho. Sababu namba 9, hutufundisha uvumilivu. Kila mtu anafanya mafanikio ya haraka, lakini ukweli ni kwamba mafanikio ya kweli yanahitaji uvumilivu. Kutafakari kuna kufundisha kutulia, kungojea na kuelewa kuwa kila jambo lina wakati wake. Ni kama kupanda mbegu, hutazami kesho upate matunda, bali unasubiri msimu wake. Kwa mfano, mtu anayefikiria kabla ya kuanzisha biashara au mradi, anajua kuwa matokeo si ya papo kwa hapo, bali yanahitaji muda, juhudi na uvumilivu wa kweli. Tafakuri na kufundisha kuwa na subira na kuwa na mtazamo wa muda mrefu. Sababu namba 10, hukuandaa na matokeo. Kila hatua tunayochukua huzaa matokeo. Watu wengi hushangazwa na matokeo mabaya kwa sababu hawakuyatafakari mapema. Kutafakari ni kama kujipima moyo. Nikiwa nikifanya hivi, nipo tayari kwa matokeo yake? Hii hufanya mtu awe jasiri na thabiti kwa sababu tayari amejiandaa. Kwa mfano, mtu anayefikiria kabla ya kufanya uamuzi wa kifedha, kazi au uhusiano, anazingatia hatari, faida pamoja na jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazoweza kujitokeza, hivyo kuepuka hofu, majuto na msongo wa mawazo. Ndugu msikilizaji wa chaneli yetu ya Deep Zone Media, na kukumbusha tena, kama bado huja like pamoja na kusubscribe, basi fanya hivyo, kwani Deep Zone Media ni kisiwa cha maarifa. Karibu sana tujifunze.